Kitabu kile cha Marko chapter 12 verse 22, Mark 12:22, kuhusu mwanamke mmoja ambaye aliolewa katika boma moja. Alipoolewa katika ile boma, hii kitu iliumiza moyo wangu sana sana tu, sana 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 sana. Huyu mama aliolewa katika boma. Alipoolewa mzee wake akafa. Kwa sababu kulikuwa na tabu ama kacha ya area hiyo ya kwamba kama ulikuwa umeoa mwanamke na mzee anakufa na wale wako chini hawajaoa, walikuwa wana inherit yule mama, yule bibi. Sasa ni mjane. Amen.
Amen.
So maandiko inasema kijana wa pili yule alikuwa second. Hiyo familia ilikuwa na mama mzuri sana, alizaa vijana 7. Amen.
Amen.
Aseye ngumba umuonza. Na ala mwisi kusia wala mwosiana kusia mameni muonza ti laisi. Amen. Kusia nzamba ngumba umuonza ti laisi. Au meathei musio ndwa mwitu no inye wa ikibetie weka. Ile inge sia ngumba au measeo imundu ilumunesa.
Amen.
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 Vibonge vya watu. Sasa jamaa wa kwanza akafanya harusi, akalete mwanamke ndani ya ile boma. Alipomleta, hata kabla hawajazaa, mwanaume akafa. Wazee wakakaa chini, akasema kama vile iko kacha ya huko kwetu, huyu mama hawezi kaa mjane, ni lazima kijana wa pili amuoe. Kwa hivyo wakafanya hiyo harusi tena. Kijana akaoa yule mwanamke na kukawa na sherehe. Kabla hawajazaa na yule mwanamke, yule kijana wa pili akafa. Iko kwa Bible na ni Yesu alikuwa anaongea katika kitabu cha Marko 12:22-24, kuteremka hapo. Basi wakasema watatu na achukue yule mama. Kijana watatu akachukua yule mama, na yeye kabla hajazaa na yeye akafa. Wakasema hapa tutafanya nini? Wakasema chukueni kale kaine. Kakachukuliwa. Kakaoa yule mwanamke. Naye kabla hawajazaa kijana akafa. Yaani mama ako hapo, mwanamke ako hapo, na ndekwigwa nthithi abetangite andwana ndekwigwa. Who can separate us from the love of Christ? Who? Ni nani huyo ambaye anatumika kuangamiza maisha yako? Who is that? Wakasema tulete kijana watano. Wakalete kijana watano, akaoa yule mama. Kabla hawajazaa kijana akafa. Wakasema hapa ni kama kumeharibika, lakini tumebaki na wengine wawili, tutafanya nini? Kanuni za huku kwetu ni kwamba mtu akifa na amewacha mke, brothers ndio wanachukua. Kwa hivyo kijana wa sita akachukua. Mama ako pale mbele yake ameangusha makaburi 5, na hastuki aseme hapana, mimi wache nisiolewe, ninahisi ni kama mimi ndio naua hawa watu. Astuki kabisa. Wa sita akaenda. Alipoenda, maandiko inasema na yeye pia akafa. Wakakaa kikao, wazazi wakaitana, wakasema hapa tumebaki sasa na kijana mmoja wa huyu mama na huyu mzee, tutafanya nini sasa? Wakasema hebu tujaribu na yeye, maybe wanaweza kukaa. Kijana wa mwisho, the last born, akachukua yule mama. Maandiko inasema naye akafa. Na baada ya yule mama kufagia vijana 7, maandiko inasema na yeye akafa. Swali yangu ni, tugojee afagie pesa yako yote ama tudini naye saa hii?
Tudili naye saa hii.
Ha?
Tudili naye saa hii.
Tungojee afagie destiny yako, nyota yako, masomo yako, ama tukamate yeye saa hii?
Tukamata yeye saa hii.
Hautaki kukaa kama huyo au huko?
Hapana.
Hiyo ujinga hautaki.
Hapana.
Angalia jirani yako mwambie leo tutaipiga kimpigo.
Leo tutaipiga kimpigo.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Jesus was teaching something similar to this. Ya kwamba kuna mtu anaweza kuja kwako Na awaletee trouble, awaletee matatizo, awaletee mahangaiko.
Aha. Aha.
Anakuona unahangaika, anakuona unasumbuka, na hakuna kitu anasikia ndani yake.
Aha. Aha. Aha.
Aliona kijana wa kwanza ameenda na hakuna kitu anasikia.
Aha. Aha.
Akaona kijana wa pili ameenda na hakuna kitu, bado amekaukia pale.
Aha. Aha.
Wacha nikuambie, anayengojea kuona ukienda, tutamuangusha leo.
Aha. Amen.
Nasema tutamuangusha leo.
Amen.
May the Lord trouble the waters.
Amen.
Oh, yeah.
Hallelujah.
Somebody say, my Father, my God, trouble the waters.
My Father, my God, trouble the water.
Trouble the waters.
Trouble the water.
Trouble the waters.
Trouble the water.
Trouble the waters.
Trouble the water.
Sema, my Father, my God, anybody troubling my life, may the Lord trouble you today.
My Father, my God. Anybody troubling my life, may the Lord trouble you today.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Am I talking to somebody here?